Kuanzia muda huu na wakati huu, naingiza faraka, naingiza zohari ya ugomvi, naingiza zohari humo ndani, naingiza maugomvi humo ndani, pasilike pasikalike, naingiza nuksi, mikosi na mabalaa yote, pasifanyike lolote. Kuanzia sasa hivi ninavyoongea, kila mmoja amuone mwenzie ananuka kama mavi, kila mmoja asimtamani mwenzie, wasiwe na hamu ya mapenzi, wasiwe na hamu ya kutamaniana, pasipigike stori, wasipigiane simu, wasitumiane meseji, mwingine apite kulia, mwingine kushoto, mwingine alale juu, mwingine alale kitandani. Kuanzia sasa hivi kwa kupitia dawa hizi, kama moto huu unavyowaka, ndio ninataka kwenye nyumba hiyo moto ukawake, pasi pakachimbike kweli kweli, wakapigane, wakapasuane, wakaumizane, wakang'oane meno, wakavunjane miguu, wakang'oane nywele. Kuanzia sasa hivi kila mmoja amchukie mwenzie. Kuanzia sasa hivi wakapelekane polisi, wafikishane mahakamani. Kuanzia leo hii mmoja hospitali, mmoja apite kulia, mwingine kushoto, kama ardhi na mbingu zilivyoachana, kama maji na moto, kama chui na paka. Kuanzia leo hii naingiza zohari, farakano hauna sababu. Sababu yoyote itakayotokea ndio iwe mwisho wa kujuana kwao. We mfarakano na kutuma kawafarakanishe wawili hao, wasielewane mpaka siku ya kufa kwao. Moto ukawake kwenye mapenzi yao, kusiwe na amani ya ndoa, kusiwe na amani ya mapenzi. Moto ukawake kweli kweli, gomvi ambalo likazuke, gomvi ambalo halina mwamuzi. Akiingia ndani akimwona mke wake amuone ana kama kinyago cha mpapuli, amuone ananuka kama mavi. Kuanzia sasa hivi ninavyoongea, kuanzia leo hii kusiwe na amani ya ndoa. Asiache hela kula, asiache hela nini, wala asiache hela nini. Kuanzia leo hii nafunga riziki zote za humo ndani zifungike haswa. Amuone mke wake ndo kaleta mikosi, wakapigana wakaumizane kweli kweli. Kuanzia leo inavunja furaha na amani ya ndoa yao. Kiambiwaga mume wa mtu sumu, muwe mnaelewa. Yaani yeye amwache mke wake aliotoka naye mbali uje kulala wewe. Yaani mali zote ziende zikafilisike. Jini muflisi akaingie, mali zote zikateketee, ziishe mpaka atakapomkumbuka mke wake.